A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa, thumma salatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa, amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika kadhia hii ambayo niko nayo mimi na bwana Jamada katika mji huu wetu wa Pongwe, nimesikiliza klipu yake inayozungumza kwamba naomba ombi kwa mufti wa Tanzania aweze kuninyamazisha mimi ili nisiweze kuzungumza kwa sababu nimekuwa ni inaonekana make nimekuwa ni mwiba kwao,
Mimi nataka nimuombe mufti huyo ambaye yeye anajifanya anamtetea kwa kuwasingizia watu kwamba wamefanyaje, kwamba Sheikh Abdallah amemtukana. Mimi napeleka maombi kwake, kwa kuwa huyu kijana anatutukana sisi na anawatukana masalafi wote kwa ujumla kupitia kutafuta kiki kwa mufti, kadhiba wazuran, na njia zake zinazomsumbua hizi. Tunamuomba mufti kwamba huyu kijana hana adabu, kwanza alifahamu hilo, na ni kijana ambaye anachafua CV za mashehe zake na watu wenye mrengo wake wote, kwa sababu akizungumza bila kuzuiliwa akawa atukana kama matusi yake aliyokuwa nayo ya nguoni, ambayo hachungi anachokizungumza, si msikitini wala nje ya msikiti, anachafua hadhira ya wale ambao wanaonekana wanamsomesha, wanaonekana kana kwamba na wao wana tabia kama zake, hali ya kuwa si kweli. Hivyo basi tunamuomba Sheikh Abubakar bin Zuberi amzuie huyu kijana kuzungumza.
Yani nimekuwa ni shida kwao na ni wenye, yani naonekana ni mwenye kuwakereketa katika hii manhaji yao ya hapa Pongwe, au katika hizo dawa zao wanazozifanya za wanavyozilingania kwamba ni dawa za sawa, na asilimia kubwa sio dawa za sawa, ni dawa tu za kufarakanisha watu na kutukana watu. Lakini mpaka akaomba ni kwa sababu ameona kuna ameona ametoka ni washekhele ambaye ni Abdullah Humedi Dilele. Sasa Abdullah Humedi yeye kwamba ametukanwa na nani? Ametukanwa na mimi, ndio kwa madai yake anavyodai yule Jamada. Na vile vile pia baadaye akajiona kwamba labda inawezekana ametukana ama ni nini hapa, anarukaruka sasa, asema mada imekuja hapa ni kwamba Abdallah Humedi hakumkusudia mufti wa Tanzania wakati anasema yale maneno kwamba usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Sasa hakumkusudia mufti, lakini maneno haya yamekwenda, tumeenda akazungumza hapa Pongwe kwenye spika, na mimi huwa nazungumza, ndio muktadha mzuri ulivyokwenda. Lakini yeye hana anachotoa katika dalili zaidi ya kunitukana mimi, hana anachotoa. Sasa mpaka mwisho wa siku akaona kwamba hapa akimbilie kwa mufti. Ikiwa mimi nakuja mada, ajisifu katika mazungumzo yake, huwa na mtindo wa kujisifu kwamba mada ya mwaka jana nilikopo naye nikamshughulikia Ayubu Mzee kisawasawa ama Muhammad Mzee, lakini ni azungumza urongo pale alipo anapokaa, anajijua kwamba amekong'otwa na anajua amechapwa, na wala hatamani kurudiana na mimi katika mada ile, na wala sina mchezo naye, na ni muda wote wakati wote tu nimemwambia pia. Katika mada ya uluullah mwaka jana nilimtandika sana huyu jamaa, nilimkong'ota vizuri tu mpaka akawa amechanganyikiwa, anatoka nje ya mada, kutoka nje ya mada, mara azungumza mambo yangu binafsi. Nikaa najitahidi kumwambia usitoke nje ya mada, turudi katika, lakini hawezi kwa sababu huko akirudi atarudi vipi? Turudi katika point, main point. Sasa atarudi vipi ikiwa naye hawezi tena, na lazima atoke katika nje ya mada ili anipoteze mimi maboya. Lakini bahati nzuri akanikuta niko strong, nikawa nimenata pale pale, nikamng'ang'ania nikamng'ang'ania mpaka akaamua kukimbia hapa kusemea hapa, akaenda zake kusemea kule mti mkavu. Lakini hapa akaniacha mimi na jawabu la kuniambia maswali yangu niliyomuuliza yeye kwamba ni maswali yangu, ni maswali hayawezi kujibiwa kwa sababu ni maswali ya mwanamke. Jambo la ajabu kabisa. Sasa wana mtindo kwamba aweze kujibu maswali, hawezi kujibu maswali. Wao wataka waulize wao, wataka waseme wao, lakini wao wakiwasema wanasema wametukana. Wao wanatuita sisi maghurafi, watuita sisi ni washirikina, watuita sisi ni watu wa bid'a.
Yote ni majina mabaya mabaya, lakini sisi sio kama tunafurahia, huwa tunayavumilia. Lakini ikienda kwamba wewe ukimuita salafi wa hovyo umemwonea, yani kawa kama Muisraeli akipiga yeye sawa, lakini akipigwa yeye kaonewa. Kama Mayahudi vile, wakipiga wao sawa, ila wakipigwa wao wameonewa. Ndio tabia zao. Na huyu pia naye ndio yuko hivyo hivyo huyu jamaa. Sasa akataka kukimbilia kwa mufti. Mimi nasema hakuna haja ya kukimbilia kwa mufti bwana jamaa. Njoo. Njoo tunyamazishane mimi na wewe, kwa sababu wewe ulitoa ahadi utaninyamazisha kwa hoja. Ulisema utaninyamazisha kwa hoja. Sasa hoja yenyewe ni kukimbilia kwa mufti. Sasa kule kwa mufti itakuwa sio kitu kizuri. Wewe njoo. Kama huwezi nafuu, kae kimya, usikimbilie kwa mufti. Yaani usitafute fitina kwenda kule kwa mufti ukanifanyia fitina nikafungiwa, alafu ukaja ukasema waona tulisema huyu atanyamaza. Kama juzi mimi nasubiri clip, umekaa nayo mfukoni ile clip. Lengo lako ni kwamba mimi nishindwa kukusikiliza, alafu ifike siku ya Alhamisi uje useme waona hajajibu tena, hajajibu tena. Kumbe mimi nasubiri clip. Ndio maana siku ya Jumatatu nikakwambia jamaa nasubiri clip. Ndio Jumanne ukaitoa. Na ulivyoitoa tu mimi Jumatano nikanyanyuka nayo. Nikakutandika hii Jumatano ya juzi na hii Alhamisi. Nimekukongota kichapo cha kueleweka kule kweli. Nikakusikiliza umenitukana matusi mengi, matusi mengi, mengine makubwa makubwa. Ukatoa mfano wa kina Walid bin al-Mughira, ndivyo alivyofanya. Akaniita mimi mwana wa haramu, ndivyo alivyofanya bwana jamaa. Lakini mfano huo ndio mfano uliopo kwa mashehe zake. Yaani mfano mimi sifanani na Walid bin al-Mughira, ila mashehe zake ndio Walid bin al-Mughira. Yeye mwenyewe akaona ni sawa tu, lakini hajui kwa sababu yeye si mtu wa Pongwe, yeye amefanya kuja hapa. Sasa anajisemea semea tu, hajui hapa Pongwe kukoje. Yaani wewe vile unavyotukana, kwanza kabla hujatukana, idha arata an tadhkuru uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsi. Kabla hujakuja huku na kwanza unatakiwa urudi nyuma. Uangalie, je, mashehe zako wametakata? Hapo mashehe zako wenyewe wana miguno miguno chungu nzima. Na ukichunguza watu wengi tu ndio vurugu vurugu. Sasa wewe ukaja akatukana matusi, hata hapo unaweza ukaona akwambia kwamba huyu ametutukana, lakini akaniita Ayubu Kibwengo. Ayubu Kibwengo, yani achukulia hivyo, asema Ayubu Kibwengo. Sasa angalia, ndio maana nasema yeye akiita kama vile atakaone sawa, lakini mimi nikirudisha majibu atakuwa ni vibaya. Yaani ndivyo anavyofanya yeye. Mimi nikirudisha majibu yeye ni vibaya, ila yeye akifanya ni sawa. Sasa watu hawaendi kwa namna hiyo. Punguza matusi. Alianza kutokana na Abdullah Humedi, sio mimi. Yaani sio mimi. Abdullah Humedi kuita mahurafi ni kosa. Alafu wakati huo mufti alishazungumza toka tarehe 16 mwezi wa 11 2023 kuwa usiku wa yale mazazi ya Bwana Mtume ni bora kuliko Lailatul Qadr kwa mujibu wa wanazuoni alivyodai mufti. Sasa ikaja klipu sasa Abdullah Humedi na ikaunganisha maneno ya mufti na ile klipu pale juu ikaandika kiji mufti, radi kwa kiji mufti wa Tanzania kutoka siku kwa Abdullah Humedi, radi kwa kiji mufti cha Tanzania. Ile ni mbaya na ni kosa na ni matusi kwa lugha, uslubu kama ule ule inakuwa ni matusi. Na waliofanya hao sio sisi. Hawezi akatokea sufi akatamka maneno kama yale, ila lazima atokee katika upande huo huo wenu, mlolongo wenu. Sasa alikuwa Abdullah Humedi ndio atakiwa ajitokeze aseme kwamba mimi sikumkusudia mufti kwa maneno yale, yani yeye ndio atakiwa ajitokeze. Alafu sisi sasa tutakuja tena tutamwambia kwamba basi angalia, chunga maneno, yani uhafidhi ule ulimi wako maneno, kwa sababu ya athiri. Yani wewe angalia, chunga mdomo wako. Tutamwambia kwa nani, yani ili siku ya pili kusijitokea maneno yakavuruga vuruga. Wewe bwana, mimi nilimkusudia Jaafar al-Bedhi. Na huko huko tukirudi kwa Jaafar al-Bedhi, ni mmoja katika mashehe zetu. Huwezi ukamtukana Sheikh Jaafar al-Bedhi, si tukaka kutazama kimya kwamba Jaafar al-Bedhi akapimwa akili kisa kaitakidi pia usiku wa Lailatul, usiku wa mazazi ya Bwana Mtume ni bora kuliko Lailatul Qadr. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki, ni kitu ambacho sisi hatuwezi kukubali. Sasa nini maana hiyo? Hatuwezi kukubali. Lazima tumradi na kwa staili hiyo kwamba kumuita yule, si hatuwezi tukamfanya shekhe wako yule Abdullah Humedi akawa eti ni shekhe. Si mimi kwangu mimi namuona utokoro tu kiukweli wa Mungu. Kama wewe Jamada unaweza ukamuona Abdullah Humedi ni shekhe, mimi na kwangu namuona utokoro, tena namuona fasiki tu, namuona mtu wa hovyo, alafu ananiambia ni fahishul qaul kwangu mimi. Mimi na huyo kwamba nani ambaye ni fahishul qaul na Abdullah Humedi, na wewe ukiwa wamtetea maana pia tutakuwa waungana huko huko. Yule Abdullah Humedi ndio fahishul qaul, so mimi. Alafu asema la yara hurmata ahadi. Sasa kwa Abdullah Humedi yeye alikuwa atakiwa akimtazama yule, amtazame yule Jaafar al-Bedhi, afu ndo achunge ile heshima yake, kwa sababu yule naye pia make Mtume asema idha atakum karimu qaum fa akrimu, Basi amtukuze yule, amheshimu, kwa sababu ni mtu ambaye ana watu anawaongoza katika masala haya ya dini. Lakini ni kwa sababu ya kujiona salafi wa hovyo, nyinyi mmetakata kwamba nyinyi ndio watu wa peponi, wasiokuwa watu wa mlolongo wenu basi hao wamepotea, hao ni watu wa motoni. Ndivyo mnavyofanya, na ndio maana nyinyi hamchungi maneno, mwaweza mkazungumza lolote vile mlitakalo, kuwatukana, kututukana, mahurafi, watu wa bid'a, washirikina. Nyinyi kwenu muona sahihi, ila mkiitwa salafi wa hovyo kwenu ni shida. Kwa hapa Pongwe, Jamada utazinyamaza wewe, na hakuna kwenda kwa mufti. Kama ulivyotoa ahadi kwamba utanyamazisha, mimi nataka wewe unyamazishe kwa hoja, lakini ninyamaze kwa hoja. Mimi nimekupa wanazuoni wanne au wote wanaitakidi kwamba usiku wa mazazi ya Bwana Mtume ni bora kuliko Lailatul Qadr. Nimekutajia hapo kwa kwenye speaker nikakutajia. Wewe huna ulichotaja, huna aya, huna hadithi uliyotaja. Kazi yako ni kunitukana. Tumetaja matusi makubwa makubwa sana, matusi makubwa makubwa kweli kweli. Sasa yote haya alafu bado akimbilia kwa mufti ili mufti anyamazishe, alafu wewe useme tulisema tutamnyamazisha. Isiyo kwa namna hiyo. Rudi tunyamazishane kwa hoja, kama nilivyokunyamazisha wewe katika mada ya Ulullah, mpaka leo huna hamu nayo kwa mji huu wetu wa Pongwe. Basi ndio inavyotakikana, ni kunyamazisha kwa hoja, na wewe nyamazisha kwa hoja kwa jambo hili, sio kunitusi. Matusi hayasaidii kitu. Matusi yako sasa ndiyo dalili? Hiyo sio dalili. Au mtu azungumza kwamba yeye wataja mambo binafsi, sio kwamba anaenda kwenye kampeni na nini, alafu wewe wasema wewe hata bwana mimi nasema na wewe usimuingize shekhe wangu. Mbona wewe ulizungumza kwamba mimi sipatani na shekhe wangu, shekhe wangu kafuata nini katika mada zetu? Yaani shekhe wangu alifuata nini katika mada zetu? Shekhe wangu Hamisi bin Darasa alifuata nini katika mada zetu? Alafu wakati huo mimi napatana, ikiwa watu wanagombana katika mwanafunzi na mwalimu wake, inaweza ikatokea kwa sababu ya maneno ya kupelekewa mtu, yale maneno yalivyopelekwa yakapelekwa vibaya vibaya, basi ikawa ni sababu ya shekhe kugombana na mwanafunzi wake. Kwani kugombana hii natija? Huu mwezi wa kwanza nyinyi mligombana pale, hakuna mwanafunzi aliyemshikia panga shekhe wake, shekhe wenu kasema mafuta akawa ataka akimbizwa na panga akakimbia, hakuna mwanafunzi huyo. Alafu baadaye mkageuza geuza kwamba watu walikuwa wanadaiana daiana, kwani alikuwa ni si maneno tu ya urongo? Kwani kuna kudaiana au kuna jambo jingine ambalo mnalificha? Si mambo hayo yatokea, ni mambo kwa wakati mwingine yatokea. Yani kutokea kwa kula tuweze kusema sasa kwamba huyu sasa kila atakachokisema yule bwana alimshikia panga shekhe wake tukasema kwamba ni baya. Kila atakalosema itakuwa ni baya? Hapana, yatokea, na bado na fursa ya kumalizana pia ipo. Hawajakaa pamoja wakataka kuombana radhi, si waliombana radhi? Hatujui kama wamemalizana ama hawajamalizana, lakini si ndivyo mambo yalivyo. Sasa idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsika, hilo ndio jambo la msingi, sio utaje huku kwamba huyu hapatani na shekhe wake. Mimi shekhe wangu napatana naye, na maana nikueleza napatana naye vizuri, shekhe wangu huyo Hamisi bin Darasa napatana naye, napatana naye, napatana naye, tumeshamalizana siku nyingi, afu ni miaka toka tumemalizana. Sasa nilichokuja hapa ni kwamba bwana Jamada, hakuna kukimbilia kwa mufti, njoo tumalizane hapa. Ulisema utanishinda kwa hoja, na mimi ndo nataka hizo hoja zako. Ziwapi hoja? Au hoja yako ni kukimbilia kwa mufti? Njoo tumalizane, hilo ndio jambo la msingi. Mwaka jana katika mada ya Ulullah ulivyoona nimekuelemea, mkatafuta mbinu sijui za kuchukua pikipiki mkaenda kujiweka pale ndani kwangu ili ionekanike kwamba mimi polisi wanishike, labda mseme pikipiki imeibiwa, alafu pikipiki yenyewe ni DFPA. Nani anaweza kaenda iba pikipiki DFPA? Alafu hapo kwenu kuna kamera. Juzi tu si mtu mmoja si aliambiwa kaiba jiko hapo akapigwa jiko la gesi. Si juzi tu, kwani mwezi umeisha, wiki mbili zimeisha, si mlipiga hapo ndugu yetu mmoja kwa jiko la gesi bwana? Kwa kamera zenu mwasema mmeona zile kamera. Mwisho wa siku pia mkakuta sie mkatahayari kwa tabia zenu mbovu, namna mnavyofanya mhukumu jambo. Je, mwizi akishikwa atakiwa achapwe kama hivyo mnavyomchapa nyinyi? Yani nyinyi ndio mnafaa kutoa hukumu yule mwizi kama kweli kaiba. Kwanza hakuiba, na je kama ikiwa ni kweli kaiba, je ndio alikuwa hukumu yake ni kama hivyo mlivyofanya? Sasa pale kwenu kuna kamera, eti pikipiki hiyo mlivyoichukua kwa kamera eti haikuona, mkaeka DFPA kule nyumbani. Pikipiki kamera zenu eti hazikuona hiyo pikipiki inavyochukuliwa. Haya ni maneno ya urongo, walikuwa mnataka mnipoteze. DFPA maana yake ni mkanibebeshe kesi ya kuhujumu uchumi, kwa sababu ni kitu cha mali ya umma. Lakini Mungu akawalani, sijui imekuwaje, mkakosea, mkampigia simu sheikh wangu siku ya Jumapili. Tukio la pikipiki ilikuwa siku ya Jumamosi, ya Ijumaa. Mkampigia simu sheikh wangu siku ya Jumapili baada ile siku ya Ijumaa. Mlivyompigia huyu alipiga kwa namba ngeni, akatoa maelezo yake, akatoa maelezo eti kwamba sheikh wangu mimi anizuie, la sivyo nitakuja potea, sitaonekana magereza, sitaonekana monchwari. Alikuwa lengo lenu mnipeleke wapi? Maana yake mnipoteze katika huu ulimwengu. Lakini baadaye pia mkakosea njia tena, mkamwambia sheikh wangu kwamba huyo kuna tukio limetokea pale nyumbani kwake, Ilo tukio la pikipiki asije akaona kwamba ni tukio limekwenda automatically, ni tukio lililopangwa, nikajua pale kwamba hii ni michezo yenu ile ilikuwa mnipotee. Sasa hapo mmeshindwa pia, muamua kukimbilia kwa mufti. Hakuna kukimbilia kwa mufti bwana jamani. Njoo mimi na wewe mpaka tumalizane kwa hoja. Njoo niambie Imamu Ibn Hajar al-Haytami, wewe sio mtetea Dilele, na wewe na wewe pamoja na Dilele wako. Je, huyo Imamu Ibn Hajar al-Haytami je ni ghurafi? Na imamu huyo Al-Qastallani ni ghurafi? Imamu Ibn Abidin Al-Hanafi ni ghurafi? Imamu Muhammad Sawi ni ghurafi? Kama vile mnavyodai sisi kwamba sisi ni maghurafi kwa kuwa tuitakidi hivi usiku wa mazazi ya Bwana Mtume ni bora kuliko Lailatul Qadr. Sasa njoo mtuambie na hawa maimamu ambao sisi tumesoma kutoka kwao, tumenukuu kutoka kwao, kutoka katika Al-Mawahibul Ladunniya, Tuhfatul Muhtaj, Hashiyatu Durr al-Mukhtar, Hashiyatu la Tafsiri al-Jalalain, zote hizo mtuambie, je hawa nao ni maghurafi? Alafu hakuna kukimbilia kwa mufti jamada, hakuna kwenda kwa mufti. Njoo mimi Muhammad Mzee Asufi na kusubiri hapa. Wal kamalu lillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.